Kama serikali tunasema kwamba mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa kipekee sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwani tumeweza kuwa na mafanikio makubwa na hasa tumeweza kukamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, kwa sababu jambo hili linahusisha sekta mbalimbali, ilifanikiwa kufanya ukamataji wa jumla ya kilogramu 1,965,340.52 zikihusisha watuhumiwa 10,522, ambapo wanaume watuhumiwa hao walikuwa ni 9,701 na wanawake 821. Sasa niseme kwamba dawa za kulevya zilizokamatwa ni kama ifuatavyo. Tulifanikiwa kukamata heroin kilogramu 1314.28, lakini tuliweza kukamata cocaine kilogramu 3.04, methamphetamine kilogramu 2410.82, bangi kilogramu 1,758,453.58, mirungi kilogramu 202,737.51 na skanka kilogramu 423.54 na dawa tiba zenye asili ya kulevya kilogramu 1956.9 na vimiminika vya dawa hivyo milimita 61,672. Lakini kiasi hiki cha dawa za kulevya kilogramu 1,965,340.52 zilizokamatwa katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2023, nadhani mmekuwa mkinisikia mara nyingi nikisema ni ukamataji ambao ni karibu mara tatu ya kiasi cha dawa za kulevya kilichowahi kukamatwa nchini kuanzia mwaka 2012 hadi 2022.
Fanya ni kuzuia dawa za kulevya zisiingie nchini. Kwa hiyo ni mojawapo ya juhudi ya serikali katika kuzuia dawa za kulevya zisiingie nchini kupitia speedboat, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya operation baharini kuzuia yale majahazi yanayoleta dawa za kulevya yasije huku kwetu. Kwa hiyo alikuwa anafanikiwa kuja na kushusha dawa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza sasa hiyo hatua ya kwanza kwa kuanza na boti moja, lakini ukizingatia mwambao wa bahari ni mkubwa, lakini tutaendelea kuongeza kadri tutakavyoweza na kadri uwezo wa serikali utakavyoruhusu, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maboti mengi zaidi katika kuhakikisha kwamba tunazuia dawa za kulevya zisiingie nchini.